Ulipo mtazamaji wa kipindi chetu cha Reli na Matukio, nikukaribishe kwenye kipindi chetu cha leo ambacho pamoja na mambo mengine ambayo utakwenda kuyashuhudia mtazamaji, lakini kubwa zaidi ni maombolezo ya kitaifa kufuatia kifo cha aliyekuwa rais wa awamu ya tatu ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Benjamin William Mkapa ambaye alifariki usiku wa kuamkia tarehe 24 na taarifa hizi kutangazwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Mtazamaji, hapa nilipo nipo katika uwanja wa Uhuru, ni mita chache tu kutoka katika uwanja mpya wa Taifa ambao umebaki kama alama kutokana na juhudi zake ambazo yeye mwenyewe ndiye aliyeujenga uwanja huu. Sasa uwanja wa Uhuru hapa mtazamaji, mamia wa Tanzania na viongozi mbalimbali wamejitokeza kwa wingi kutoa heshima za mwisho kama ambavyo unashuhudia. Mtazamaji, nikusihi tu usitoke, ungana nami. Naitwa Beni Mwanantala kwa niaba ya mpiga picha Agustino Bulegea na ofisi ya uhusiano kutoka shirika la reli Tanzania TRC. Karibu ungane nasi mwanzo hadi mwisho mtazamaji, usitoke na rejea hivi punde.
Kwaheri Mkapa, ipo siku tutaonana. Kapumzike salama, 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 salimi, kapumzike salama.
Mtazamaji, katika maombolezo haya ya kitaifa ambayo yameongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akiwa ameambatana na mke wa hayati Benjamin William Mkapa, Mama Anna Mkapa na familia yote, marais wastaafu wakiongozwa na Ali Hassan Mwinyi, Jakaya Mrisho Kikwete. Viongozi wengine ni pamoja na Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waziri Mkuu na viongozi mbalimbali wa chama na serikali. Ambapo Rais Dr. John Pombe Magufuli akapata nafasi ya kutoa hotuba fupi juu ya namna alivyoufahamu utendaji kazi wa hayati Benjamin William Mkapa wakati wa uongozi wake.
Mzee Mkapa alikuwa na sifa nyingine ya kipekee sana, kulea vipaji vya uongozi na kuvikuza. Yeye ndiye aliniibua mimi, lakini kama mtakavyokumbuka, alimteua Rais mstaafu Mzee Kikwete kuwa waziri wa mambo ya nje kwa miaka 10, ambaye baadaye ndiye aliyekuja kurithi nafasi yake ya urais. Kwa hiyo ni kama vile alikuwa akimuandaa kuwa rais. Kwa hiyo huwezi ukatenganisha kuibuliwa kwa Kikwete kuibuliwa na Mkapa. Lakini kama mnavyofahamu, yeye pia ndiye aliyemuibua Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Shein mwaka 2001 kufuatia kifo cha aliyekuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. Omar Ali Juma. Na yeye pia ndiye aliyemuibua Dr. Hussein Mwinyi, kwanza kwa kumteua kuwa naibu waziri wa afya na kisha mwenyekiti wa taasisi ya Mkapa. Kama mnavyofahamu, Dr. Hussein Mwinyi hivi sasa ni mgombea wa urais Zanzibar.
Na kama nilivyokujuza kwamba zoezi la kutoa heshima za mwisho kwa Watanzania na viongozi mbalimbali linaendelea hapa katika uwanja wa Uhuru. Lakini Reli na Matukio imempata mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC, ambaye naye ni miongoni mwa wakuu wa taasisi za serikali, lakini pia na wale wa taasisi binafsi kwa pamoja ambao wamekuja kutoa heshima za mwisho. Tumezungumza naye kwa ufupi tu kuhusiana na msiba huu wa kitaifa. Yeye kama mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC, msiba huu anauzungumziaje? Tumsikilize.
Lakini vile vile jambo lingine ambalo ni kubwa ambalo najua wananchi wengi limewagusa na uongozi ni kugusa watu, ni swala la kutoa familia nyingi katika wimbi la umaskini, dimbwi la umaskini. Ni kitu ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi, na Mheshimiwa Rais hivi karibuni uliona kwamba tena alizindua awamu nyingine ya TASAF, lakini lengo kubwa ni kutoa Watanzania wengi kwenye wimbi la umaskini. Kwa ni vitu ambavyo vinaonekana, lakini uwazi na ukweli, transparency katika mambo mnayofanya.
Na hiyo sio tu alikuwa anayazungumza, lakini kitu ambacho alikuwa anayaishi maisha kama yale. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkapa tutamkumbuka mambo mengi sana, mambo mengi.
Naam, mtazamaji wa kipindi chetu cha Reli na Matukio, baada ya kumsikiliza mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC Masanja Kungu Kadogosa, napata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya Watanzania ambao wamepata nafasi ya kuja kutoa heshima za mwisho hapa katika uwanja wa Uhuru, ambapo mwili wa aliyekuwa rais wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa uko hapa na wananchi wanatoa heshima zao za mwisho. Nakutana na mmoja kati ya wananchi yuko hapa. Mzee wangu unaitwa nani?
Naitwa Ahmed Jalalu.
Ahmed.
Jalalu.
Ahmed, tuambie ulimfahamu vipi Mkapa?
Mkapa nimemfahamu kama rais wetu wa nchi na akaendesha nchi yetu vizuri mpaka kifo kimemkuta. Sisi wenyewe tunasikitika na tunamwaga kwa mara ya mwisho. Tunasema Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi.
Una wito gani kwa Watanzania? Wamwenzi vipi?
Kwa Watanzania wamwenzi Mkapa kulingana na yale aliyotuachia.
Asante sana.
Asante.
Mtazamaji, nazungumza hapa pia na Masau Bwire. Huyu ni mwalimu lakini pia ni mwanahabari, na ukumbuke kabisa kwamba hayati Benjamin William Mkapa alikuwa ni mwandishi wa habari, lakini pia Masau Bwire ni mwanahabari, ni msemaji wa timu ya Ruvu Shooting, lakini pia ni miongoni mwa walimu ambao wanafundisha hapa Tanzania. Masau Bwire, unazungumzaje msiba huu wa hayati Benjamin William Mkapa?
Ya msiba huu kwa ujumla binafsi umenigusa na umeniumiza sana. Mheshimiwa hayati Benjamin William Mkapa amefanya mengi sana katika nchi hii, na ukienda hasa katika masuala ya michezo ambao sisi ni wana michezo, uwanja huu mkubwa kabisa ambao unaipa heshima nchi yetu ni yeye aliyeujenga. Na kwa kweli tunamkumbuka katika mengi, masuala ya uchumi, masuala ya mshikamano, masuala ya umoja. Mheshimiwa kwa kweli basi tu hatuna namna, lakini alikuwa bado anahitajika sana katika taifa la Tanzania. Lakini anayoyapanga Mungu huwezi kuyazuia. Tutamkumbuka na tunaendelea kumwenzi kwa yale mema ambayo amewafanyia Watanzania.
Mtazamaji wa kipindi chetu cha Reli na Matukio, hayo ni maoni ya Watanzania ambao wamejitokeza kwa wingi kuja kutoa heshima za mwisho kumuaga hayati Benjamin William Mkapa aliyekuwa rais wa awamu ya tatu. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Kipindi cha Reli na Matukio bado kipo hewani. Usitoke mtazamaji, nini kinafuata? Kaa hapo hapo.
Oh, my life, my papa, ni urithi kutoka kwako. Salama, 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 salama. Salama, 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 salama. Salama, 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 salama. Salama, salimi.
Asante mtazamaji wa kipindi chetu cha Reli na Matukio, tumerejea tena na sasa tuko hapa studio ambapo tunaendelea na maombolezo ya kifo cha aliyekuwa rais wa awamu ya tatu mzee wetu Benjamin William Mkapa ambaye alitutoka usiku wa kuamkia tarehe 24 hapa jijini Dar es Salaam. Na kama ambavyo tumeshuhudia na watu wakiangalia katika picha zetu, mtazamaji, utaona namna ambavyo Watanzania walivyokuwa wakitoa heshima za mwisho wakiuaga mwili wa hayati Benjamin William Mkapa. Shirika la Reli Tanzania TRC nasi tumeweza kushiriki mtazamaji, kama ambavyo umeona pale mwanzo kipindi chetu kilivyoanza, lakini kwa hapa studio pia ninaye mkurugenzi ambaye tulikuwa naye pia pale uwanjani, lakini tatamani pia kusikia katika suala zima la miundombinu ya reli, lakini pia na mambo mengine mzee wetu Mkapa alifanya nini hasa kwa shirika la reli Tanzania TRC. Nakumbuka salamu yake moja kubwa kabisa mzee Mkapa alikuwa anapenda kusema mambo, basi unajua kabisa huyu ni mzee Mkapa anaongea. Mkurugenzi, karibu sana.
Asante sana.
Tumeona namna ambavyo Watanzania wamekuwa wakitoa heshima za mwisho na kule kijijini Lupaso mzee wetu ameshazikwa. Hebu tuzungumzie kwa TRC kama TRC, tumeguswa vipi na mzee Mkapa?
Kwanza ni wape pole wa Tanzania, rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli, lakini na familia Mama Mkapa na familia yote kwa msiba huu mkubwa kwa taifa letu. Huu ni msiba mkubwa, najua alikuwa baba, alikuwa babu, lakini sisi katika taifa ni kiongozi wetu, ni baba yetu. Kwa hiyo ni msiba mkubwa katika taifa letu, na kama Mheshimiwa Rais alivyozungumza, Akimalizia alisema Mzee Mkapa hatunaye tena. Kwa hiyo ndio reality kwamba Mzee Mkapa hatunaye tena, na kwa maana nyingine tunajifunza kuishi sasa bila ya kuwepo kuwa pamoja na Mzee Mkapa. Na hata wakati anaandika kitabu chake, wakati kinakuja, hata kabla sijasoma kile kitabu nilitegemea mambo fulani fulani ningependa niyaone. Swala kwa mfano kama swala la kutengeneza institution kwa ajili ya kutawala za taasisi zile. Unapozungumzia TANROADS, TANROADS hilo litano unalosikia linajenga barabara lilianza wakati wake. Bahati nzuri Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe amelizungumzia vizuri sana kwamba historia yake wakati wa uzinduzi wa kitabu. Unapozungumzia EWURA, unapozungumzia TRA, TCRA, I mean, haya ni institution ambayo yameleta mageuzi makubwa sana katika maendeleo yetu.
TRA.
Haya yameanza wakati wake. Unaona? Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni rais ambaye alikuwa na belief fulani na institution, kiongozi anayekuwa na imani kwenye taasisi au institution, mara nyingi hata usipoambiwa ujue kwamba ni mtu ambaye anaamini katika utawala bora. Good governance. Kwa sababu good governance iko kwenye taasisi. Taasisi zinafanya kazi zake. Kwa hiyo ni kiongozi ambayo amefanya mageuzi makubwa katika taifa letu.
Katika mabadiliko haya ambayo umeyataja, kuundwa kwa hizi taasisi TRA, TANROADS, na nikiangalia naona kama TRA, TANROADS kuna ushirikiano na TRC hapa.
Yes. Yes.
Unaweza ukafafanua namna gani tumeweza kunufaika TRC kutokana na mageuzi haya ambayo hayati Mkapa aliyaleta?
Lakini nizungumzia TRA. TRA makusanyo tuko zaidi ya trilioni 1 na trilioni 1.3, 4, 5, tumefika mpaka 9, mpaka 7, 9 nafikiri. Kwa hiyo unaweza ukaangalia ni kwamba uwezo, kwa sababu ile foundation alijenga yeye. Na ndio inatufanya sasa hivi tu hata na kiburi cha kusema kwamba tunaanza reli kujenga kwa fedha zetu za ndani. Kwa hiyo ni kitu na kuna tukio moja kubwa sana wakati wa uongozi wake. Kwa maana ya TRC sasa. Kwa sababu nataka kusikia very specific TRC.
Sahihi kabisa.
Ukiacha mambo ya ujenzi wa standard gauge ambao uwezo ule foundation ilianza kujengwa kuanzia wakati ule na kuimarishwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Lakini mwaka 97, 97, 98 kulikuwa na tukio moja kubwa sana lilitokea. Reli yetu ilichukuliwa na maji kutoka Manyoni, reli ya kati ya zamani, Yes.
Hii reli ya kati inayoanzia Dar es Salaam kwenda mpaka Dodoma, Tabora, Kigoma na Mwanza.
Mpaka Dodoma. Ilichukuliwa kuanzia Singida Manyoni huko kote kote mpaka Kilosa. Yaani ilisombwa na maji. Unajua sisi tunasoma maji sehemu kidogo, lakini ilisombwa kilomita zote hizo. Na najua kwamba nakumbuka wakati ule kwa sababu nilikuwa chuo kikuu nilikuwa mwaka wa pili sasa. Waziri mkuu wakati ule Mheshimiwa Sumaye alienda akapiga kambi kule.
Sumaye.
Sijui alikaa miezi mingapi. Na mama yetu waziri wakati ule alikuwa Mama Maua Daftari. Alikuwa ni naibu waziri, alikuwa na Mama Maua Daftari alienda kuweka nini kambi huko. Kwa hiyo ni mtu ambaye unaweza ukaona kwamba vivyo alikuwa naamini katika miundombinu. Kwa hiyo mimi sishangai sana kwa nini barabara ilikuwa rahisi sana kusema nini. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa naamini, na nilichukua muda mfupi sana kurudisha kuanza kujenga, kurudishia upya reli kutoka Manyoni mpaka Kilosa, kurudishia reli yote. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hata katika reli ni mtu ambaye alikuwa naamini katika reli. Na bahati nzuri nilibahatika kwamba kabla hajafariki nilikutana naye, na nilipokutana naye kwanza it was very easy kwangu, yani unakuwa unazungumza kama na mzee wako vile. Lakini kitu ambacho kinaniumiza ni kwamba wakati ule nilimuomba kwamba baba, ujenzi wetu utakapofikia mahala fulani tutaomba tupate baraka zako kuja kutembelea. Akasema no problem, when you are ready John. Sasa inaumiza kwa sababu ameondoka bila kumkaribisha kwamba aje atutembelee, na sisi tulikuwa tunajaribu kuangalia kwamba pengine tufikie kwenye stage ambayo is much more kubwa, tuweze kumuomba kuja, na actually tulikuwa kwenye mbioni kwamba okay, nafikiri stage sasa tuliyofikia sasa hivi ni kubwa sana, tungeweza kumuomba kuja akaja kujionea.
Asante sana mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC. Sasa mtazamaji, tukiwa bado tupo kwenye kukumbuka kifo cha mzee wetu Benjamin William Mkapa, tupate mapumziko mafupi ya kusikiliza angalau moja kati ya hotuba yake fupi sana ambayo tutapata maneno ya kujifunza, kisha tunarejea. Usitoke, tumsikilize hayati Mkapa.
Ndugu wananchi, yamesemwa mengi sana kusifia maamuzi yangu ya kufanya Chato wilaya na kumteua Mheshimiwa Magufuli kuwa naibu waziri pale mwaka 1995. Lakini kwa kweli shukrani na sifa hizo zinatakiwa kwanza zielekezwe kwa Mwenyezi Mungu aliyempa uhai na afya na kumwelekeza kujitolea kufanya kazi kwa niaba ya wananchi wa Chato mpaka mkavutiwa kumchagua kuwa mbunge wenu. Yeye ndiye anayestahili kushukuriwa zaidi. Lakini mimi ninawashukuru nyinyi zaidi kwa kutambua utayari wake, nguvu zake, ari yake, upendo wake na moyo wake wa kujitoa na kutumikia.
Naam, mtazamaji, asante. Tumerejea tena na bado tunaye mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC, ndugu Masanja Kungu Kadogosa. Tunazungumza mambo mbalimbali, lakini kwa sasa mtazamaji, twende tukaangalie ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge kwa kipande kile kinachoanzia Dar es Salaam hadi Morogoro ambacho kina urefu wa kilomita 300 na kutoka pale Morogoro kuelekea Makutupora mkoani Singida. Na nikukumbushe tu mwezi uliopita tulipata baraka ya ujio wa rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli, mzalendo huyu ambaye pia yeye ndio muasisi wa ujenzi wa reli hii ya kisasa ya standard gauge. Sasa swali langu tu la kwanza ambao natamani kujua, mkurugenzi alijisikiaje kupokea ugeni huu mkubwa wa Rais Dr. John Pombe Magufuli kuutembelea mradi tena kwa siku mbili? Alianzia kipande cha kwanza akaenda na cha pili. Karibu mkurugenzi.
Na kitu cha msingi sio kutembelewa tu. Unapotembelewa na kiongozi wako ujue mimi ni mteule wake. Na akasema nimelizika. Oh, kama hapo na maji unakunywa inateremka yote. Kwa hiyo ni kitu ambacho ana nini na kuweka signature yake. Ni kitu ambacho kwa kweli kwa kiongozi, kwa sisi vijana, unapokuwa unafanya jambo na unamuona ambaye kwa sababu alitakiwa yeye ndio akae anasimamia, lakini badala yake amekuteua mtu mwingine, wewe niangalizie hapa. Sasa mtu unayemwangalizia anaposema bwana unaangalia vizuri na unasimamia vizuri jambo hili na wenzako, kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli ni cha faraja sana. Lakini vile vile unasema hatutaki kubweteka. Natakiwa sasa kama ameona maana yake tunachokifanya tuendelee kukifanya vizuri zaidi.
Asante mkurugenzi. Sasa mtazamaji na Mtanzania mwenzangu ambaye unatufuatilia hivi sasa kwenye kipindi chetu cha Reli na Matukio, najua umeshaanza kuona jengo kubwa kabisa la stesheni ambalo lipo hapa Dar es Salaam. Hili ndio jengo ambalo mtazamaji, abiria watakuwa wakipanda ndani, lakini pia kutakuwa kuna ngazi za umeme pamoja na lifti kwa ajili ya kuingia kwenye treni zetu. Na tunavyozungumza hivi sasa wataalamu wetu wameshaanza kuweka zile lifti za umeme, kwa maana ya kwamba ngazi za umeme, lakini pia hata lifti za kuwapandisha watu kwenda kupanda kwenye treni yetu. Jengo lipo ukingoni kabisa kukamilika na linatajwa kwamba jengo hili lina ukubwa wa square mita takribani 14,000 hivi mtazamaji, ambazo kwa kweli ni kubwa, na inatajwa kwamba zaidi ya watu 4,000 hivi wanaweza kuwa wanahusika katika jengo hilo kwa maana ya kuingia na kufanya shughuli mbalimbali. Sasa mkurugenzi, hebu tuambie ujenzi wetu ukoje mpaka sasa?
Ya kwanza tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu tunaendelea vizuri. Tumepata lapsha lapsha hapo kama nilivyosema huko nyuma kwamba tulikuwa na mvua nyingi sana mwaka kuanzia mwaka jana mwezi wa 10 mpaka mwezi wa 5 ambazo kiujenzi kidogo zilitutikisa, lakini sasa hivi tunaendelea vizuri, hakuna mvua. Kwa mpaka sasa hivi tumeshafikia around 82% na lakini hiyo mpaka mwisho wa Juni, mpaka wakati Mheshimiwa Rais alipokuja kutembelea. Lakini kwa maana ya mpaka Julai sasa hivi najua tu kwenye asilimia zaidi ya hizo. Sasa mara nyingi tunapotaka kutoa report ya official report. Lakini kwa ujumla tu ukiangalia kwenye SKF wa maengineer sasa tumeshafikia mahala ambapo kazi nyingi zinakuwa ni constant za finishing, kuweka fence, kuunganisha, kwa sababu earthwork almost kazi kubwa imeshamalizika, na kutandika reli.
Kwa hiyo tuna kazi ambazo ni za mwishoni mwishoni kwamba tunamalizia. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kuna kazi nyingi ambazo zinaendelea ni kazi ambazo za kukamilisha vitu. Ukiingia kwa mfano Morogoro sasa hivi tulikuwa tunatengeneza ile barabara inapita juu, reli inapita, train inapita chini. Unakuta hata yale madaraja sasa hivi yamesha almost yanamalizika. Wamebakiza kuweka lami tu, lakini kwa maana ya earthwork na ujenzi wa madaraja umeshaisha. Kwa mambo mengi sana sana kwa hii loti ya kwanza yanaendelea vizuri, lakini kwa maana ya loti ya pili hiyo tuko around asilimia 35, lakini kwa Juni mwezi uliopita, lakini ukijumuisha mpaka sasa hivi nafikiri tunaelekea kwenye asilimia sasa labda 37 kuelekea asilimia 40.
Tunakwenda vizuri kwa mwezi Juni.
Kwa hiyo na kwenyewe tunaendelea vizuri pamoja na changamoto ambazo tulizipitia. Na upande wa, kwa sababu tulizungumzia station kwa maana ya hii loti ya kwanza, kule station ambazo zinaendelea kwenye ujenzi zimefikia pazuri tu ni ya Mkata na ya Kilosa.
Okay, asante. Sasa mkurugenzi wa Tanzania wengi wanauliza hili swali na wengi wanatuma message, jumbe nyingi wanaulizia, na pana shaka wewe ndio mkuu wa taasisi hii. Wanatamani kusikia jibu lako. Treni wanapanda lini ya umeme ya kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro, watapanda lini?
Ya kitu ambacho naweza nikawahakikishia Watanzania ni kwamba mwaka huu kwa maana mwaka huu mwaka huu 2020 2020 lazima wataona treni za kuanza majaribio kwa sababu kupanda treni kuna utaratibu wake. Sisi kitu ambacho naweza tukasema ni kwamba mwaka huu lazima tutamaliza ujenzi huu wa kipande hiki cha kwanza, cha pili kitakuwa kinaendelea na tutaanza kufanya majaribio. Sasa majaribio yale yana muda wake, lakini ujue kwamba mpaka mwanze kuruhusiwa kubeba abiria ni jambo la kisheria, na anayeruhusu anayesema kwamba nao unaweza kuanza ni regulator ambao ni LATRA, zamani ilikuwa ni SUMATRA. Kwa hiyo nisingependa nisiwe msemaji wa SUMATRA, lakini kitu ambacho naweza nikasema ambacho kiko ndani ya uwezo wetu ni kwamba ujenzi wa maana wa kipande cha kwanza na kuanza majaribio Watanzania wataona mwaka huu.
Asante sana. Asante sana mkurugenzi, tumezungumzia SGR na pana shaka matumaini ya Watanzania wengi sasa ni kushuhudia treni hii mwisho wa mwaka huu 2020 ikianza kufanya majaribio. Sasa mkurugenzi, kuna jambo lingine pia hapa tuliona kuwa kuna ukarabati wa reli ya kutoka Dar es Salaam kwenda Isaka zaidi ya kilomita 970 hivi. Ukarabati huu umefikia wapi mkurugenzi?
Ya ukarabati na wenyewe unaendelea vizuri sana. Kuna baadhi ya sehemu ambazo kwa sababu walikuwa wameweka na wenyewe katika sehemu kama 4. Kuna baadhi ya sehemu ambazo najua zitakuwa zinamalizika mwezi ujao, lakini kuna zingine zinaenda mpaka mwezi wa 10. Kwa hiyo na wenyewe unaendelea vizuri sana. Na tuishukuru serikali ya awamu ya 5 tumia pesa nyingi sana, nazungumzia dola milioni 300 zinafanya shughuli hii. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba namna ambayo serikali yetu ilivyojizatiti katika swala la miundombinu, na sisi tunasimamia jambo kama nilivyosema, ukarabati unaendelea vizuri sana, lakini sio huo tu, tuna ukarabati mwingine wa kutoka Tanga kwenda Arusha. Kwa maana ya Moshi nafikiri tu hatuna shida, treni unaziona zinaendelea, lakini hata kwa Arusha na kwenyewe treni tayari zishafika. Lakini tulichokifanya sasa hivi, kwa sababu tusingependa tufanye mambo ya kubahatisha bahatisha, reli ya kutoka Moshi kwenda Arusha ilikuwa ni ndogo sana, ratili ya 45. Sasa ile unaenda kwa mwendo unakuwa uwezo kwenda mwendo wa haraka kidogo, lakini vile vile kuna safety, usalama unakuwa sio mkubwa, lakini vile vile kuvuta mzigo mkubwa inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo tulichofanya sasa ni kuanza kutandika. Tunaweza tukapita reli, inaweza ikapita. Nafikiri ushaona kwamba hata Mheshimiwa Waziri alipokuja alitembea na kiberenge kutoka Moshi mpaka nini na mpaka Arusha, na kuna wakati uliona treni zilitoka Arusha, na hata sasa hivi tunaweza kufikisha mzigo Arusha, na nafikiri kutakuwa na harakati za kufanya uzinduzi rasmi. I hope mwezi wa 8 kama tutapata Tutategemea na sana mawasiliano na wizara, tupate kiongozi ambaye atakuja kutuzindulia rasmi kama tulivyofanya ya Moshi.
Kwa maana ya kwamba ya treni ya abiria itatoka Dar es Salaam itapita Moshi alafu kwenda Arusha.
Itatoka Dar es Salaam itaenda mpaka Arusha. Yes.
Aha.
Kwa hiyo sisi tulichofanya sasa hivi ni kuwafanyia watu wa Arusha njia ile kuiweka kuwa na reli nzito la tili 60 badala ya tili 45. Lakini kwa maana ya kwamba kufika Arusha tulishafika Arusha tayari.
Haya, mkurugenzi, tunamaliza kipindi chetu hivi sasa, lakini kuna kampeni tunasema awareness campaign ambayo ina lengo la kuwahamasisha wananchi kuzingatia, kuitunza na kuipenda miundombinu ya reli katika mtandao wote wa reli nchini. Na kama ambavyo unafahamu, kama sitakosea, ni kwamba tuna karibu kilomita zaidi ya 2500 hivi za reli nchi nzima. Labda mkurugenzi utuambie kampeni hii sasa inaendelea hivi sasa, lakini unaionaje na unawaambia nini wananchi watakapokutana na maafisa hao wa TRC ambao watakwenda huko mikoani kufanya kampeni hii?
Yeah, kwanza niwashukuru sana wananchi kwa ujumla. Tumekuwa tukipata mapokezi makubwa sana kupokea yale ambayo tunazungumza nao, lakini niwashukuru sana wakuu wa wilaya ambako reli inapita, viongozi mbalimbali, watendaji, serikali za mitaa, wakuu wa mikoa, wakuu wa vyombo vya usalama katika mikoa mbalimbali, mara PC nimekuwa nikiwasiliana nao kwa karibu sana. Kwa ni kitu unajua ni swala mtambuka, sio swala la kwetu sisi. Tunachofanya ni kuwakumbusha tu wananchi kwamba reli hii inagharimu pesa mengi sana, na bahati nzuri kwamba pesa hiyo ni ya walipa kodi ya kwao. Kwa hiyo ni lazima tuilinde hii miundombinu. Iko tunapozungumzia reli ya kati ilijengwa karibu miaka 100 na wakoloni iliyopita, na sasa hivi tunaiona ni kwa sababu kuna watu hapo katikati waliitunza. Kwa mimi wa Tanzania ni zidi kuwaomba tushirikiane katika hili. Reli hii ni ya kwao, sisi ni watumishi tu. Tutafanya kazi, itafika muda tutastaafu, lakini reli itaendelea.
Itaendelea.
Reli itaendelea na nchi yetu itaendelea.
Na itaendelea kuwanufaisha hao hao wananchi.
Yes, vizazi na vizazi.
Mkurugenzi, nikushukuru sana kwa muda wako na tumepata mengi, hasa Watanzania ambao walikuwa na hamu ya kujua kwamba treni reli ya kisasa ya SGR ipo wapi na tunategemea kuona majaribio ya treni hii lini. Hapana shaka majibu mmeyapata kwa mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC ambaye amepewa dhamana na Mheshimiwa Rais ya kusimamia taasisi kubwa kabisa ya reli Tanzania. Mtazamaji, nikushukuru sana. Tumeanza na msiba wa mzee wetu hayati Benjamin William Mkapa. Tumeshuhudia namna ambavyo Watanzania wametoa heshima za mwisho hadi kuzikwa kwake, lakini pia tukapita maeneo mengi ya SGR, mita gauge, tumeona reli ya Arusha kule inavyotengenezwa na hatimaye tumefikia kwenye kampeni. Kwa niaba ya mpiga picha Agustino Bulegea yuko hapo nyuma ya kamera na timu nzima ya ofisi ya uhusiano kutoka shirika la reli Tanzania TRC, mimi naitwa Beni Mwanantala. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Mtazamaji, nikushukuru sana, asante na bye bye.